Zaidi ya ekari 800 za ardhi ambayo ilikuwa imenyakuliwa miaka ya 90 na wafanyabiashara pamoja na taasisi mbalimbali imetwaliwa na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC na kurejeshwa kwa wamiliki wake halali katika eneo la Naivasha. Akihutubia wanahabari, meneja wa eneo hilo kutoka tume ya EACC Hassan Khalid amesema kwamba ni ushindi mkubwa sana kwa kutoa ardhi hiyo iliyo kutoka kwa mikono ya waliokuwa wamenyakua.
Zaidi ya ekari 800 ambazo zilikuwa zimenyakuliwa kutoka kwa shirika la utafiti wa mifugo na ukulima miaka 90 na mabwenyenye katika eneo la Naivasha hatimaye imerejeshwa wenyewe baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuingilia kati. Akihutubia wanahabari, meneja wa eneo hilo kutoka tume ya EACC Hassan Khalid amesema kwamba ni ushindi mkubwa sana kwa upande wao wa kuweza kutoa ardhi hiyo kutoka kwa mikono ya waliokuwa wameinyakua. Kulingana na Khalid, sehemu ya kipande cha ardhi hiyo ilipatikana kupitia hati miliki zilizokataliwa, huku nyingine ikipatikana baada ya wahusika kuafikiana jinsi ya kutatua tofauti zao.
The milestone that we have achieved today as we speak to you is that we have made a recovery of 825.65 hectares of land for the research from various individuals. That land is worth 8.67 billion shillings. And the achievements has been achieved through various two strategies. One is that where we had alternative dispute reconciliation, where certain individuals who had taken the land illegally in around 1997 returned the land to the government of Kenya.
Wakati huo huo, Khalid ameshikilia kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ikishirikiana na taasisi tofauti kuhakikisha ardhi yoyote ambayo inamilikiwa kwa njia isiyo ya halali imerejeshewa wenyewe.
The other cases which we have not yet concluded, and we are not saying that we have recovered, but there are processes within court. We have government houses, which is 25 of them in Nakuru CBD, which is before court. The others in Baringo that we are pursuing to recover through various strategies again, which are under investigations.
Haya yanajiri huku kaunti ya Bomet ikidai kwamba vipande vitano vya ardhi ambavyo vilikuwa vimetengwa kwa minajili ya ujenzi wa uwanja wa michezo ilikuwa imenyakuliwa na mabwenyenye, lakini hatimaye imerejeshwa kwa serikali ya kaunti. Jamu Kiboi, KUTV.